This destiny connector wako atatoka pande gani? Awe ni mtu maskini, awe ni mtu tajiri, awe ni mtu wa aina gani, lazima Mungu atumie somebody or a hindering for you to receive your miracle. Angalia Naaman ujinga wake. Analalamika kwetu kuna mito. See, it doesn't mean because mito iko kwenu ndio utaenda, itatendeka kulingana na neno la Mungu. Where God wants you to be, where God wants you to do, what God wants you to do at that particular time, where He wants you to go. Inaweza kuwa muujiza wako uko pahali au ya discover so far. Inaweza kuwa umelilia Mungu akuinue, muujiza wako uponyaji uko pahali na Mungu ametayarisha somebody, but unapopata ujumbe unasema kuna destiny connector amewahi kuja kwako, Mungu akamtumia kama chombo akapata kukuinua. Mungu amewahi fanya kitu atembee kwako akiwa ametuma somebody na ukapuuza that somebody, whereby God wanted to use that somebody to become your destiny connector na ukapuuza. Angalia Naaman akipembelezwa. Do you want to wait until upembelezwe for your miracle? Do you want to wait until upembelezwe ukapokea muujiza? Do you want? Yes, kuna watu wanapenda kupembelezwa. Tafadhali do this. Tafadhali obey the word of God. Tafadhali do this. God is there to bless you. God is there to shift you to the higher level. Unasema nimefanya mara mingi haitendeki. Look Naaman akibisana, si angetoka kwa nyumba awekelee mkono kwa kichwa. Do you want destiny connector kuja mpaka arukaruke akutikise uanguke ndio ukapokea muujiza? No. A soft word from the man of God. Tell him to go to River Jordan. Dip himself 7 times. Aliongea kwa nyumba softly. Ilibidi Naaman ile ndio akapokee muujiza apembelezwe na officers wale alitumwa nao from the king, kwa sababu na officers walimsindikiza wakupembeleze, tafadhali, tafadhali, si utii tu, si ukubali tu uende River Jordan, si ukubali tu. Anashindwa, ni ugumu kukubali kwenda River Jordan na ameacha mito kwao. Wanampembeleza, tafadhali, si uende tu, si uende tu. Many a times umemiss muujiza wako kwa kutokuja ibada. Many a times umemiss muujiza wako kwa kutokuja ushirika wa siku moja wa wiki. Umemiss destiny yako kwa kutotii neno la Mungu. Umemiss muujiza wako. Tunasema always kama Naamani, kwani lazima niende? Kwani the key message is just obedience. The key message is just obedience. As long you obey the word of God, the destiny connector yule Mungu anataka kukuconnect naye, utatamak. And it's my prayer uinuke ushift very quickly. Singetaka utamak. Naamani alipembelezwa. Don't wait ukapembelezwa. Don't wait anybody akupembeleze enda church. Don't wait anybody akupembeleze enda ushirika. Don't wait anybody akupembeleze. Please give offering. Please. Inafanya, inafanya. Please give tithe, inafanya. Why kupembelezwa? God has commanded akulinde, akufanyie 1 2 3. Through your giving umetoa, through your tithe umetoa. It is the destiny connection to God ambaye kila wakati when the devil attack, Mungu anakuja, usimuguse. He has placed the tithe. Usimuguse. He has placed the good offering. It is speaking. The tithe is speaking. Just do the obedience, not kupembelezwa to the work of God, to the word of God, to the destiny connectors. Na msimame, tamalizia Sunday. Simameni. Just an introduction, but the key message. The key message Tendeka alikuwa, oh, there's nothing will happen. Alipoenda through kupembelezwa by God's grace, by God's grace, because always God works with grace. That is why we are living. Hatungekuwa hai tungemalizwa na shetani. But by the grace of God, anaangalia ignorance ya mwanadamu. Nasema tu, hawa watu ni wangu. Aliangalia ignorance ya Naaman, akaona tu by my grace, wacha apone au apate ushuhuda. Alienda akadip himself seven times in River Jordan, akapona,